Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwa Tanasha Donna Oketch ni kile kitu ambacho kinaonekana kabisa kuto kumkubali Diamond Platnumz kwa public. Yani Tanasha Donna Oketch kama vile hamkubali kabisa Diamond Platnumz katika swala la upubliki au katika swala la yeye kuweza kumpa kiki. Lakini bwana, kila mtu amekuwa akiamini kabisa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch bwana, lazima ukubali tu kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz, kwa sababu kama ingekuwa ni mtu ambaye hampendi Diamond Platnumz na asingekuwa na mategemeo yoyote yale, basi lazima ungeona Tanasha Donna Oketch angeshaanza kuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Lakini mpaka sasa hivi hakuna hata zile skendo wala dalili za skendo ambazo zinaonyesha kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao labda wangeweza kudeti na mtu fulani, bali always Tanasha Donna Oketch ameonekana ni moja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiendelea na harakati zao, lakini pia amekuwa wakiendelea na maisha yao. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kinazidi kumpa Tanasha Donna Oketch credit kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akithinki kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, ambaye kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akimpenda kwa jinsi ambavyo yeye amekuwa akiact, lakini pia amekuwa akipendwa kwa jinsi yeye ambavyo amekuwa akifanya, kwa sababu siku zote kila mtu angeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch asingeweza kuhandle maisha yake bila Diamond Platnumz, lakini still hata kama angeweza kumpenda Diamond Platnumz kiasi gani, lakini pia asingeweza kuvumilia zile tabu zote ambazo aliweza kuzipata pindi alipokuwa katika maisha ya Diamond Platnumz. So alivyoona kama vile ameshindwa kuvumilia tabu zile pale, manyanyaso yale pale ambayo aliweza kuyapata katika maisha ya Diamond Platnumz, basi Tanasha Donna Oketch ni kama vile aliamua zake kumove on na kutotaka tena kusikia kwamba mtu gani anataka nini wala mtu gani anasema kitu gani. So yeye moja kwa moja aliamua kuondoka zake, lakini pia kuchukua time yake. So kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini kama Tanasha Donna Oketch kweli angeweza ku move on moja kwa moja, lakini ndo kama hivyo aliweza ku move on, hata kama angekuwa anampenda Diamond Platnumz kiasi gani, lakini angeweza kuchukua ama angeweza kushikilia maisha yake na angeenda na angeweza kuendelea na maisha yake bila kujali kitu gani ambacho kimekuwa. So bwana, kama vile ambavyo kila mmoja amekuwa akijua kwamba upendo utabaki kuwa upendo, na Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa kuwa na upendo mkubwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana day after day, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa juu ya upendo basi nani, basi lazima uelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kinaonekana dhahiri kabisa na kinaonekana wazi ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz na asingeweza hata kumgea peni yoyote, na ameonekana tu yeye akimute na vitu vyake, lakini akionekana akiumia kwa chini chini sana juu ya Diamond Platnumz. Lakini still bana, wanaonekana kama watu hawa hapa wanapendana, lakini watu wakiwa tu wanaangalia picha lao ambalo wamekuwa wakilicheza siku zote, lakini kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia wako vizuri sana ni pamoja na Tanasha Donna Oketch, lakini pia kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So bwana, kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba kitu kilichobakia sasa ni Tanasha Donna Oketch kuweza naye kuja katika kipande hiki hapa cha TZ, kwa sababu ni kama vile fans wa Zari wameweza kulizika sana, wameweza kufurahi, wameweza kuona kwamba wao wameshinda katika ile baro yao Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Lakini kiukweli kabisa Tanasha Donna Oketch naye sasa inatakiwa aje ili sasa kila kitu kiwe kimebalance na kila kitu kiwe kimeanza upya, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kushuka kipande hiki hapa cha Tanzania anytime ambayo yeye angeamua kufanya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata kama sasa hivi angeamua kuja Tanzania basi ingekuwa kwake simple, lakini yeye hawezi eti kujipendekeza tu ili mradi aje kwa sababu ya kubaro na Zari the Boss Lady, lakini angeweza kuja tu kwa mantiki fulani ama kwa jambo fulani la msingi. So bwana, Diamond Platnumz anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na wakiweka mipango ya kumtaka Tanasha Donna Oketch naye aweze kuja, aweze kumleta mtoto ambaye ni Naseeb Junior. So kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kikiwa katika mipango, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kikitaka kuhappen na kitaweza kuhappen tu for any means, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz akiamuaga jambo basi lingeweza kuhappen. So kila mtu amekuwa akiamini kabisa kama kweli Diamond Platnumz ataweza kuhakikisha na ataweza kutaka Tanasha Donna Oketch aweze kuja katika maisha ya Diamond Platnumz tena, au angetaka Tanasha Donna Oketch aweze kuja hata kesho, basi angeweza kuamua na Tanasha Donna Oketch asingeweza kukataa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mtoto wake. So Tanasha Donna Oketch pia angerespect baba mtoto wake na angeweza kutekeleza kitu ambacho angeweza kuambiwa na Diamond Platnumz. So bwana, nyota ya Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema ni nyota ya chipsi yai, na ni nyota ambayo kusema za ukweli hakuna mtu yote ambaye angeweza kuikataa. So ni nyota ambayo imekuwa ikimpa mafanikio makubwa sana, lakini pia imekuwa ikimpa faraja kubwa sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch for any means, na kila mmoja amekuwa akimzungumzia Tanasha Donna Oketch kwa mazuri, lakini pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa na kila mtu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na respect kubwa sana kwa kila mtu, na kila mtu akiamini kabisa moja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana basi ni Tanasha Donna Oketch. Na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipendwa sana mpaka na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akipendwa na kila mtu ambaye amekuwa akimzunguka kutokana na ile nidhamu ambayo aliyokuwa nayo, lakini pia kutokana na ile heshima kubwa sana ambayo amekuwa akijitunzia kila siku. So ndugu mtazamaji wangu, una kitu gani ambacho unaweza kutuambia kutokana na situation hii hapa ambayo nimeweza kukuelezea? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuandika kitu chochote kile ambacho unahisi kabisa kitafunza mtu ama kitamuelewesha mtu vizuri, lakini usisahau kutumia lugha staha, lugha family, ili kila mmoja aweze kuelewa na kila mmoja usiweze kumkwaza. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.